Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha kwenye platform yangu ya Lambert Bayana Global Network, na jina langu mimi ni Lambert Bayana. Na siku ya leo natamani nikupe tafakari fupi sana ambayo itakusaidia. Ninajua kwa namna moja au nyingine isiwe rahisi sana kukubaliana na ujumbe, kwa sababu inawezekana upo katika hali ambayo huenda kwa namna moja au nyingine mimi na wewe tumewahi kupitia. Lakini nitakupa tafakari nzuri ambayo itakusaidia kuchukua nafasi wewe kama Mkristo au mtoto wa Mungu au mtu ambaye amekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii itakuwa ni sehemu pekee ya kujifunza. Kabla sijaendelea, natamani kuuliza maswali kadhaa ambayo si rahisi utanijibu mimi, lakini naamini utajitafakarisha wewe mwenyewe. Unaweza ukamsamehe mtu ambaye amekata wenzake mapanga na wewe ukiwa unashuhudia kwa macho, au mtu ambaye ametoa roho ya mtu alafu unamtazama na ukiwa unamwona mtu huyo ana muda wa kuanza kukuomba msamaha au kurudia in case anafanya hilo jambo na wewe unamwona kwa macho yako. Umewahi kutafakari mtu ambaye anakutapeli fedha, mali, na ni sehemu ambayo ulikuwa unategemea ya kwamba maisha yako yaendelee, maisha yako yasogee, lakini mwisho wa siku amekutapeli? Umewahi kutafakari mtu ambaye ulikuwa unampenda, ni rafiki yako wa karibu, alafu akaondoka na girlfriend wako au boyfriend wako, na ulikuwa unampenda, unamwamini, mwisho wa siku akamchukua mtu wako wa karibu? Unaweza ukapata picha ni jinsi gani ambavyo utaweza kuwa unajisikia. Unajisikiaje pale ambapo rafiki yako anatoka na mke wako? Utajisikiaje rafiki yako anatoka na mme wako? Utajisikiaje rafiki yako anafanya mambo ya ajabu, anamwacha mdogo wako ambaye mdogo wako ni rafiki yako wa karibu sana, alafu rafiki yako anamuumiza kupitia mapenzi, au amempa mimba alafu jamaa akaondoka? Ukijaribu kutafakari haya maswali, kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana ambacho kinaitwa upendo. Na ni kigumu kwa sababu kwa yale ambayo nitasema naweza nikakupa option mbili ya kwamba upo tayari kukubaliana na mimi au unaweza usikubaliane na mimi. Kuna jambo moja ambalo ni la msingi sana kwenye nyakati tulizo nazo. Jambo lolote ambalo linakuumiza, jambo lolote ambalo linakutesa, jambo lolote ambalo halivumiliki, hilo jambo sio la kwako. Hilo jambo ni la Mungu peke yake. Na kwa namna nyingine naweza nikasema ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko utagundua ya kwamba Mungu alitufundisha kwa habari ya upendo. Tena upendo ambao umetufundisha sisi ni upendo ambao uko tofauti na ulimwengu jinsi ambavyo unapenda. Kwa sababu upendo wa kiulimwengu unalipiza kisasi. Upendo wa kiulimwengu unaweza ukafanya mambo mabaya. Upendo wa kiulimwengu sio kama upendo tulionao sisi kama watoto wa Mungu. Tumefundishwa kitu cha tofauti kidogo ambacho kinatakiwa kikufundisha hata wewe jinsi ya kuishi na watu ambao hawajaokoka. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 43. Yesu Kristo actually alikuwa na wanafunzi wake na alikuwa katika kundi la watu na akawa anawafundisha mambo mengi na akawaambia kitu cha ajabu sana ambacho katika hali ya uhalisia wewe na mimi tunajifunza leo. Binafsi nilishtuka, ila ikawa imenifunza kwamba ni kweli kabisa Mungu alikuwa anatamani kutufundisha kitu. Maandiko matakatifu yanasema Mathayo sura ya 5 mstari wa 43, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu. Namba 1. Waombeeni wanaowaudhi. Namba 2. Namba 3, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anaendelea anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hilo ni swali. Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Watoza ushuru wanachukulia kama watu ambao ni wadhalimu, watu ambao wanafanya mambo mfano kama wanapenda rushwa, watu ambao hawatendi haki. Lakini pia anasema tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda neno gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Hapa utaona kitu cha ziada, kitu cha ambacho ni kigumu sana. Nimekutana na Wakristo wengi ambao wameumizwa, na ukimwambia kwa nini usisamehe, anasema hili jambo halisameheki. Lakini pia kuna watu ambao wamefanyiwa mambo ya ukatili wakiwa wanashuhudia kwa macho yao, wanasema kiukweli Lambert, hata ingekuwaje, mimi kiukweli napenda kwenda mbinguni, nampenda Mungu, lakini kwa hili jambo sitaweza kusamehe. Na yupo tayari hata kunyanyua upanga, kuchukua silaha, kufanya uangamivu. Kuna watu wengine wameumizwa na viongozi ambao wanawapenda, lakini pia wamewafanyia ukatili, wamewasaliti, walikuwa wanategemea kwamba watafanya mambo yao, lakini mwisho wa siku wamewaacha. Kwa namna nyingine, Biblia inaweza ikasema kwamba hao watu wamegeuka kuwa maadui. Biblia inatufundisha kwamba unatakiwa uwapende. Sasa upendo wa namna hii ni upendo ambao tunaita upendo wa agape, upendo usio na vigezo, upendo ambao hauelezeki, upendo ambao ni wa kijinga kwa namna ya dunia, lakini wa Mungu una heshima. Kwa hiyo kumpenda adui ni vigumu, kwa sababu kama amekufanyia kitu ambacho nimevitaja hapo kabla nikakuuliza kama maswali, ni ngumu sana kuyachukulia. Ila mtumishi wa Mungu, jitahidi. Wewe ni mtoto wa Mungu, umepata kibali, samehe, alafu kubali kupenda upya. Kubali kulibeba. Ni ngumu, hautaweza kwa peke yako. Huu ni upendo ambao unatoka kwa Mungu peke yake. Kusoma kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 4, anasema Mungu ni upendo. Na aliyezaliwa na Mungu anapenda, asiyependa huyo sio mtoto wa Mungu. Kama wewe umekubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi vivyo hivyo lazima utapenda. Ninapenda nikushinikize na kukushawishi, niseme ni kushawishi kwa namna hiyo ya kwamba mtumishi wa Mungu, jitahidi upende. Upendo ni jambo ambalo ni ngumu sana, ni nadra sana kwa Wakristo wa miaka hii. Na mimi nazungumza na Wakristo kwa sababu ni watoto ambao wamepata kibali cha kujua uzuri wa Kristo. Kama sisi tunajifunza ya kwamba Yesu Kristo hakujibu, hakutukana, hakusema neno lolote baya kwa mtu yoyote, licha ya kwamba walimtendea mabaya na alikuja akufa kwa ajili yao. Kwa hiyo upendo wa kweli ni upendo wa kukubali yote, kukubali madhaifu yote ya yule ambaye anakutendea mabaya. Aidha ni mtu ulikuwa unampenda au ulikuwa umpendi, amefanya mambo mabaya, ila mwisho wa siku imefikia stage Mungu anakukumbusha kwamba wapende wanaokuudhi. Usoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kwa mstari wa kwanza, Biblia inasema, nijaponena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kutoa na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kuna mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu Paulo amekuwa akiwafundisha, aliwafundisha actually Wakorintho, lakini pia alikuja ni kwamba kwa miaka hii ya sasa anatufundisha sisi ya kwamba upendo unavumilia, hauhesabu makosa, hauhusudu, hautakabali. Haya yote inaonyesha namna ambavyo Mungu alivyotupenda sisi kwenye maisha yetu, ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya. Na upendo ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika wakati wote kama sehemu ya maisha yako. Usifanye tu kwa sababu huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu au mtu wangu wa karibu. No, unafanya pia kwa watu ambao hawapendi, maadui. Tumefosiwa hii, tumepewa ni kama sheria kwetu sisi kupenda. Ukisoma maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 38 inasema, sheria mpya ninawapa, pendaneni kama jinsi mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo sisi tunashauriwa tupendane, hata kama ni ngumu kupenda, jifosi upende. Hata kama ni ngumu kumezeka, watu wengine wanasema ni ngumu kumeza, hiyo inabidi ufosi kumeza. Wewe ni mtoto wa Mungu, umekubali kumtumikia Kristo, kubali kupenda. Upendo ni kitu kigumu, lakini unapaswa kukifanya. Ndio maana ilimgharimu Yesu Kristo kutoka mbinguni kuja kwa ajili ya kubeba dhambi zetu, ni kwa sababu ya upendo. Upendo una gharama, upendo utakusababisha kuacha vitu vingi, utaweza kuacha mambo ambayo unapenda kwa ajili ya kufanya kitu kwa mtu mwingine. Mtu mmoja alidefine agape, upendo wa agape, akasema is to move for the sake of the other, yani ni kutoka kwenye nafasi yako ukaenda kwa nafasi ya mtu mwingine, ubebe mzigo wake, hata kama ni mzito, unatesa, unaumiza, lakini mwisho wa siku unachukua kwa ajili yake. So at this time ninaamini ya kwamba utakuwa na nafasi ya kutosha kukaa na kutafakari kwa habari ya watu ambao hauwapendi. Huenda ni viongozi wamekuumiza, ndugu zako wamekuumiza, ni rafiki zako wamekuumiza, ni watu wa karibu wamekuumiza. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu anakukumbusha upendo ni uvumilivu, upendo hautakabali, upendo hausudu, upendo hauhesabu makosa, hauhesabu mabaya, wala uchukuliani na ubaya, ila unabeba mema yote. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, jitahidi, kubali kuanza upya tena kwa kusimama kwa nafasi yako, kwa kuwa na upendo wa agape, ambao upendo tukiwa nao tutaonesha watu wa mataifa jinsi ambavyo tumesimama na tunamtumaini Mungu katika roho na kweli. Jina langu ni Lambert Bayana na hii ni Lambert Bayana Global Network. Endelea kutufuatilia kupitia platform zetu ya mitandao ya kijamii ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana.